Abdini, kwa hiyo unafuatisha utandawazi kuliko desturi tulizofundisha Abdini?
Ndiyo, nimeamua nichimbe kisima kwa sababu maji tunayatoa mbali sana.
Abdini, achana na haya mambo. Kwanza ndugu zako uliwaambia?
Sijamwambia mtu, mimi kwa maamuzi yangu nimeamua nichimbe.
Hai. Abdini, hapo ndio ulipoharibu. Eh bwana, tuondoke kwanza, kuna kikao kule kwa mheshimiwa mfalme. Inabidi tuondoke. Na mimi maana yake mguu wote nilikufuata. Tuondoke bwana.
Ah, kwenye hicho kikao mimi sitoenda kwa sababu nachimba kisima changu.
Abdini, tuondoke.
Mimi siendi, wewe nenda.
Ah, mimi naenda. Abdini, Abdini, Abdini.
Mume wangu, mbona washauri wako naona kama hawako pamoja na hicho unachokifanya?
Washauri wangu?
Ndiyo.
Washauri wangu hawana tatizo lolote, hawana tatizo. Wewe ondoa hofu, kwa sababu mimi ndo mtawala wa hapa, mfalme wa himaya hii. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, ni lazima vijana waishi ambavyo wanataka.
Hivi hauhisi kama labda kuna hatari yoyote ambayo itatokea kwa upande wako?
Hapana, hakuna hatari yoyote kwa kuwa mimi nipo. Hakuna hatari yoyote itakayotokea. Ni lazima vijana waishi ambavyo wanataka, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuishi kama vile walivyokuwa wakiishi mababu zetu. Lazima tuishi kwa usasa, kama unavyoona hapa mimi nilivyokuwa kijana. Kwa hivyo lazima vijana waishi hivyo, lakini nitazingatia vitu hivi vitatu.
Basi sawa, maana mimi hofu yangu ilikuwa hiyo tu. Kama unaniaminisha kwamba hamna shida, sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, mke wangu, wewe ondoa hofu, usijali, nipo mimi.
Elewa.
Ondoa hofu mke wangu, mimi nipo.
Sawa.
Mimi nataka nikapumzike.
Basi sawa, mume wangu, subiri nikakuandalia sehemu ya kupumzikia. Ah, poa.
Shemeji, mimi nilidhani wewe una mwanaume sahihi, kumbe ni mpumbavu kiasi hiki. Mumeo ni mpumbavu, ni mpumbavu, ni mpumbavu.
Yaani shemeji, mumeo amediriki kumtafutia mwanaume mwanao ili afanikiwe kwenye hiki kifungo ambacho kilichokuwepo.
Huyu mwanangu mimi mdogo Kwa hiyo kumbe kanipa moyo, lengo lake ndio hilo.
huyo huyo. Shemeji, mimi nasikitika sana. Mimi nilidhani wewe una mwanaume sahihi. Yaani shemeji yangu, yani hilo ndo jambo alilolifanya mumeo. Nimejaribu kukaa naye sana tena kwa muda mwingi nikimshauri ili jambo alisitishe, bado sijapata mwafaka. Ndio maana nimekuja kwako.
Aha. Basi usijali shemeji, niachie mimi nitalimaliza hili.
Shemeji, nitashukuru sana kama ukilimaliza. Tena sana nitashukuru kwenye hili. Tena si, yani weka mkazo na msisitizo ili jambo tufanikiwe.
Huyu mwanaume mpumbavu kiasi hiki eh?
Urithi wa damu. Urithi wa damu. Urithi wa damu.
Umependeza. Kawaida, habari zako? Mimi niko poa. Umependeza?
Ah, kawaida.
Mimi ndio nikuulize kitu. Hivi anayofanya kakako umeridhika nayo? Maana kila mwaka anatoka kafara ya watoto wa kike. Na shangaa mwaka huu umetoka kafara ya mtoto wa kiume. Kwa nini? Ah, hizo sio shida zangu. Nikuulize kitu. Tokea utoto wako hadi hapo ulipofikia, ushai labda kwa unamjua mwanaume au ushai kuwa na mwanaume? Haujawahi. Ni vizuri. Sasa mwisho wa mwaka huu kafara inakuhusu. Yaani utakufa na lazima ufe.
Kuna matatizo makubwa sana, tuondoke.
Tatizo gani?
Tuondoke tuende kujua koko.
Ah, tuondoke.
Nimeamua kukutoa mbali na nyumbani kwako. Ili tu kuna kitu nataka nikuelezee. Sasa hivi hapa muda sio mrefu sana nimetoka kuonana na kuna mdada hapa. Baada ya kujua kuwa sijatumika, alichoniambia mimi ndo nitakuwa kafara ya mwaka huu kwenye mzimu wa maji. Kwa hiyo mimi nakwenda kufa rafiki yangu.
Naenda kufa. Mimi kuna wazo nataka nikupe.
Wazo gani hilo?
Unatakiwa utumike. Ukishatumika tayari, ili ukienda kule kupimwa uonekane ushatumika.
Sawa, nitalifanyia kazi wazo lako. Wacha niwe nyumbani hapa.
Hivi mume wangu, wewe kuyafanya haya kweli? Unasubutu kabisa kumtafutia mwanaume mtoto wangu, si ndio? Mbona utoe majibu?
Unafikiri nilikuwa na nia mbaya sasa mke wangu? Yaani ni vile tu nilikuwa nataka kumnusuru asije akaliwa na mizimu. Yule ndo kila kitu kwetu.
Mapenzi? Hayo uliyofanya kweli mapenzi mume wangu? Kwa hiyo huyu ni mtoto wako, mimi na wewe. Je, ningetoka naye huko ingekuwaje? Si ungemrubuni wewe?
Sasa mbona spidi hivi mke wangu? Mimi nilifanya hivyo, alafu na yule kijana mimi namwamini na nilimwambia kabisa anapoenda kumgusa mtoto wangu asiende akamharibu. Yaani endelee tu taratibu. Yaani ilikuwa hivyo tu.
Sasa sikiliza. Una mambo haya mawili. La kwanza, nenda kamletea mwanaume uliomrubunia mwanangu, mlete hapa aje kukiri kwamba hatofanya chochote kwa mwanangu. Na la pili, kama hutofanya hivyo, naondoka nyumbani.
Wifi, niambie. Yaani mwenzako nina matatizo. Hata hivi unavyoona hapa, yaani jana sijapata usingizi kabisa yani.
Yaani unakiwaza nini labda kilichokufanya mpaka usiku mzima usilale?
Wifi, jana nilivyoenda bondeni nikakutana na kuna mdada. Baada ya kujua kuwa mimi sijatumika na mwanamume wowote, ameniambia eti mimi ndo nitakuwa kafara wa mwaka huu kwenye msimu wa maji.
Hapana. Hizo kafara unazozisikia ni kwa mabinti wengine na sio wewe mtoto wa mfalme. Tena hizo habari ziishie kwangu tu. Sijui unielewa. Hata kakako mwenyewe hataki kuzijua, kwa sababu hakijua hizi taarifa, huwa aliyokupa hizo taarifa anakufa.
Sawa wifi, nakuahidi sitomwambia kaka.
Sawa. Sasa cha kufanya, imeletwa nyama pole. Kwa ni vizuri uende jikoni ukaiandae.
We, ndio vitu vyangu hivyo. Basi naenda kuandaa sasa hivi.
Nilikuwa nakutafuta sana. Alafu na yote uliyosababisha ni wewe mwenyewe kwa sababu ya ushauri wako wa kipumbavu.
Mgunda, niachie kwanza.
Sio kukuachia tu, ili iweje sasa?
Niachie ili tuzungumze ndugu yangu.
Unataka kusema nini?
Hivi tutakunjana mpaka lini?
Yaani kila tunapoonana tu kukunjana kukunjana, na shida nini kwani?
Usijifanye mjanja. Unakumbuka ushauri ulionipatia juzi? Uliniambia kuwa nitafute mwanaume aende akamshughulikia mtoto wangu.
Ehe, ndio kimefanyaje?
Yule mshikaji nimemtafuta, nikaongea nikampa hiyo kazi. Mwisho wa siku mimi nikagailisha. Nilipoenda kumwambia stopishe, yeye kang'ang'ania hataki kuacha. Lazima akamguse mtoto wangu. Unafikiri nini kitatokea hapo? Mpaka mke wangu ananichukia hivi sasa kwa sababu ya ushauri wako wewe mwenyewe mpumbavu.
Ngunda, subiri basi. Hivi wewe Ngunda una akili timamu kweli? Si unakumbuka mimi nimekupa ushauri? Si nilikwambia huu ushauri una machaguo mawili, kukubali au kukataa. Wewe umeukubali na ndio maana ukaufuata. Labda tu nikuulize kitu. Wewe hiyo kazi umempa nani?
Kuna mshikaji mmoja hivi muuni muuni tu ana vilasilasi hivi, sio anaitwa Muno.
Muno mimi namfahamu. Sasa kama kazi umempa Muno, hilo niachie mimi baba, mimi namalizana naye. Yaani mimi ndo nitaongea naye hiyo kazi hataifanya. Na kama atakataa, ataendelea na ubishi wake kusema atamfanya yule mtoto, tunamtoa uhai.